Kwa mambo ya affordable housing. Affordable housing ilianza 1997 kwa kitu ambayo inaitwa Vision 2030. Haikufanyiwa implementation mpaka wakati Uhuru Kenyatta alikuja akailaunch tarehe 19 mwezi wa 4, mwezi wa 3 2017, akailaunch akasema hii program ambayo iliwekwa kwa Vision 2030, na mjue ya kwamba Vision 2030 si ya Kenya peke yake. Hiyo ni ruwaza ambayo imewekwa kwa Afrika mzima, ikasemekana nchi za Afrika tuko na malengo ya kufanya kwa mwaka wa 2030. Lengo la kwanza ni affordable housing. Nchi ya kwanza ambao wamefanya successful affordable housing ni nchi ya South Africa. Wao wanaongoza na 69.7% kwa hizi nyumba za affordable housing. Nchi ya pili ni Ghana. Ghana wako na 52.45% kwa affordable housing. Kenya pia imekuja namba 3, ilikuwa namba 8. Wakati walifanya statistics juzi, ikakuja namba 3 with 27% followed by Burkina Faso. Wakati nchi hizi affordable housing target yake ni gani? Na mimi najua watu wengi hapa wataniuliza, mbona hizi nyumba ambazo zimejengwa hapa unaweza pata mtu wa Mombasa amekuja kupata nyumba hapa. Si ni ukweli? Mtu anatoka Kiambu anakuja hapa, si ni ukweli? Juzi kuna nyumba ambayo ilifunguliwa hapa. Poleni, poleni, atapatikana tu. Kuna nyumba zimefunguliwa hapa. Ningeuliza tu hapa ni wangapi ambao walipewa hiyo nyumba?
Hakuna hata mmoja.
Nao kuna shida moja ambao hatujagundua ni siri ya kupata hizo nyumba, na ningetaka niwafunze leo. Kila mmoja wetu, wengi wetu wako na simu smartphone. Nataka mtu ako hapa mbele anikaribie, nimuulize tu swali moja vile amejijaza, ameapply. Anybody? Nani? Koech. Koech. Kuja hapa.
Magero kuja. Magero kuja.
Ama Magero.
Tunataka mtu ya kujaza.
Wewe umejaza?
Mwenye amejaza. Mwenye amejaza.
Nataka mwenye ameapply.
Utauliza swali. Mwenye ameapply nyumba.
Mwenye ameapply nyumba.
Koech hayuko.
So ni rahisi. Njia rahisi ya upate hizi nyumba. Kuna fununu watu wanasema kuna watu ambao wananunua hizi nyumba. Hizi nyumba hazinunuliwi na mtu yeyote ambaye huja apply. Na ukiwa kama mwenyeji wa hapa, si nyumba zile hizi ziko hapa. Nataka uingie e-Citizen yako kama vile unatoa good conduct ama passport. Ukiingia hapo kuna pale ndani imeandikwa boma yangu. Ukiingia kwa boma yangu ndani unapewa section kama tano. Section ya kwanza ni home applicants ambao wako hapa nyumbani. Kuna wengine wanaita home applicant diaspora. So home applicants ni wale ambao wananchi ambao wako hapa Kenya. So ukifungua unachagua kama wewe uko Kenya unaingia hapo. Kuna wale ambao wako diaspora na ni wa Kenya, pia unaenda section yako una apply. Hapo chini kuna mahali ya SMEs na small micro enterprises. Kama mko na SME kama sacco, mnafungua kama sacco hiyo portal, mnaingia hapo mna register ndani. Kuna private developers, wale watu ambao ni wanajenga manyumba. Ukiingia hapo una register, unapewa plot ambao haijajengwa, unajenga kwa niaba ya serikali, alafu watu wanaenda. Kuna ya self help groups. Hapa si tuko na vikundi vyetu ya vijana, ya mama mboga, ya nini. Mnaingia kama kikundi hapo ndani na mnachagua ile nyumba ambayo mnaitaka. Now procedure ni hii. Ukiingia kwa eCitizen for registration utaitishwa shilingi 200 for registration, na unaweza register mara tatu kwa namba ya 832 hash, ama uregister kwa Huduma Center, ama uregister kwa eCitizen. Hauwezi register kwa mtu aseme mimi ninaandikisha watu wa kuregister. Hiyo ni uongo, na mkiona kama huyo mtu mumfukuze. Muna register kwa eCitizen, kwa Huduma Center ama kudial star 832 hash. So hao wengine ni wakora. Ukiregister pale ndani unaitishwa mambo matatu na lazima ukuwe nayo. Kama huna, you will not qualify for those houses. Na ni changamoto rahisi. Siku hizi lazima uwe na ID, inamaanisha uko na miaka 18 na kwenda wapi?
Kwenda juu.
Ya pili, lazima uwe na NSSF number. Wangapi wako na NSSF number? Kama tuko na NSSF number, that is qualification number one.
Ukiwa na hizo qualification uwe na shilingi 200. Ukiregister hapo ndani unapewa sasa nafasi ya kuapply nyumba. Na kuapply nyumba hakuna pesa unapewa uapply, you apply free of charge. Kwa mfano nyumba ya chini ni 600,000. 600,000 una apply free of charge, unachagua unasema nataka nyumba ya Mukuru ama nataka nyumba ya Embakasi. Ukiapply hivyo unaambiwa sasa kwa hii nyumba ya 600,000 10% lazima ulipe 12.5% ya hiyo pesa ya 600. Ukilipa 12.5% una qualify, unafanyiwa kitu inaitwa pre-qualification, upewe hiyo nyumba. Now kuna huyu mtu hapa ambao tuko na changamoto. Mtu amefungua portal, amelipa shilingi 200 na atalipa sasa hii monthly payment. Ukifanya na 600 divided by 12.5 over 100 times 600 ni 62,000 deposit. Hiyo deposit si lazima ulipe 62 mara hiyo, si lazima ulipe. Ukiwa uko na shilingi yako 50 unaweka hapo, kwa sababu ukifanya 12.5% kwa 62,000 ni 1250 per month, monthly 1250 per hiyo per month. Kama huwezi lipa per month, upate 100 yako ugawe, ulipe hata 20, inalipwa kama simu hii ya M-Kopa, ulipe hivi by the end of the month, si hata utakuwa umepita 1200. Ukifika 62 hapo kwa system ya eCitizen inakupick peke yako, inakwambia you qualify for the house, na inakwambia hapo wewe ni namba ngapi kwa ambao wamequalify. So kama area hii nyumba imejengwa 50 na watu wameregister 100, the first 50 wanapewa, alafu wale ambao wamebaki wanawekwa kwa white list. Na hiyo white list unaweza ona ukiclick kwa eCitizen unaona umewekwa white list namba ngapi. Hizo nyumba zingine zikiisha wanaanza na 51 mpaka hao wengine waishe. Kuna wale sasa watu ambao wanatoka Mombasa na wamechoose nyumba ya Mukuru. Kitu wanaulizwa area of birth ni wapi? Kama ID yake inasoma Mukuru na kwa Mombasa, ameenda akafanya kazi Mombasa, anawekwa katika category ya pili ya blacklist. Blacklist ni wale wageni ambao wanataka kuapply nyumba. So wale wenyeji ambao wamekuwa pre-qualified hapa wamepewa manyumba na nyumba imebaki, they will be considered sasa wapewe nyumba yao. But hizi nyumba zinapeanwa kwa first come first serve. Ninamaanisha nini? Si mwenye umeingia tu na ukaacha kulipa. Umeingia kulipa na umefikisha deposit na umekuwa pre-qualified unapewa. Kuna yule jamaa wangu amelipa 200 na akasema silipi ingine, akakaa miezi 6, wale wengine wanalipa. Hata kama ni wewe unalipa nani? Unampatia nani? Si ni amemaliza. So hizo ndio mipango za affordable housing. Na hizi pesa ukilipa umalize, ufike kiwango fulani, ufutwe kazi ama umekosa kazi ya kufanya biashara yako na hutaki tena hizi affordable housing, pale chini kwa eCitizen you apply for refund. You only apply with 50 bob. Kama umelipa 100,000 na una kazi na unataka pesa yako, you just apply through eCitizen na pesa yako itarudi between 14 days and 2 months. So hakuna pesa inapotea.